Basi nisipoteze wakati, nimemkaribisha Shehe Hamis Shali na tutazungumzia kuhusiana na sikukuu hii ya Eid El Fitri. Yepi mambo ambayo yanapaswa pengine kuyafanya katika kipindi hiki cha sikukuu, na kubwa zaidi mimi najua kutembeleana, kusalimiana, kutizama wazee na mambo mengine kama hayo, lakini shehe yeye ana zaidi. Kwa hiyo habari za asubuhi.
Nzuri.
Naam, jana tumesherehekea sikukuu ya Eid El Fitri baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sasa
Naam.
alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Sauti kidogo manake wakusikie baadaye.
Hii ni neema ya sikukuu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani, na hii inakuwa ni miongoni mwa tafsiri ile lisaimi farhatani, kwamba kwa mfungaji ana furaha mbili. Kwa hivyo furaha ya kwanza idha aftara, pale anapofungua anafurahi. Kwa hivyo baadhi ya wafasiri wanasema kufungua inakuwa pale inapokusha ile funga ya siku, lakini vile vile ikifika ile siku ya kumaliza ile funga ya Ramadhani, basi hii ni furaha moja ambayo ya huyu mfungaji aliyokuwa nayo. Kwa hivyo hii ni furaha ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wale wafungaji, na furaha nyingine tutakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumul Qiyama, ambayo itakuwa ndio furaha kubwa zaidi kwa ile kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Na sikukuu inapotakiwa kwamba sikukuu zipo na Waislamu wanatakiwa washereheke kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta nani watu wa Madina walikuwa na sherehe zao ambazo zilikuwa zinaingiliana na Mayahudi. Kwa hivyo akawaambia kwamba acheni furaha hizi na mtakuleteni furaha nyingine mbili. Kwa hivyo ni Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Hizi ndio sikukuu zetu, ndio siku za kusherehekea kwetu, na inatakikana vijana waingie katika sherehe. Bado hajafikia kama vile walivyokuwa wanashangilia masahaba kwamba inakuwa ni siku za mashindano kwa vijana, siku za sikukuu, labda kama kukoga pwani, kutunga shabaha, kuendesha farasi, inakuwa ndio siku za sikukuu zile wanavyofanya Waislamu.
Mashindano ya nini haya hasa?
Kwa hivyo ilikuwa sasa hivi kama labda kupiga risasi, watoto wanafundishwa kupiga risasi ni ushujaa maana yake, na kila nchi ndivyo zinavyofanya hivyo kwamba kuna siku ya mashujaa. Kwa hivyo hii kwa Waislamu ilikuwa ni siku ya watoto kufundishwa ukakamavu.
Kama una mchezo wa mapanga panga hivi na nini mfano ndio wakati huo.
Sasa panga zimekwisha sasa hivi ilikuwa
Haya, kutokana na mazingira yetu sasa yetu huku visiwani Zanzibar hususan, mambo yepi ambayo pengine yanapaswa pengine tuyafanye baada ya kumaliza mwezi huu mtukufu?
kwa hivyo walikuwa wanajaribu tungeweka japo mashindano ya kuangalia zile intellectual zile nini akili za watoto, labda tukafanya kwa mambo ya general knowledge tungefanya Waislamu kama walivyokuwa wanafanya kina Saada Mbaru katika kipindi cha Ramadhani Zanzibar. Lakini kitu kama kile tungefanya publicly, alafu tukafanya in general, sio lazima kwa dini. In general tukaangalia zile vipaji vile vya watoto, tukawa tunawauliza mambo mbalimbali ya kidunia ambayo yana maslahi na maisha yao, alafu wakawa wanajibu wakapata zawadi labda kwa wale ambao wamejibu maswali yale vizuri, basi lingekuwa ni jambo la vizuri.
Watu wote vipaji vile,
Sababu sasa hivi Waislamu tunalalamika kwamba hizi sikukuu zimekuwa zina mambo mengi ya kiharamu, na kweli kwamba sikukuu za Waislamu, lakini kwa Zanzibar ndio siku ambazo zinakuwa zinafanya maasi, ulevi mwingi, zina nyingi, magoma sana na vitu kama hivyo, watu kutembea uchi.
watu kutembea uchi sana.
Lakini kama utakuta Waislamu kama Waislamu tunazo sehemu ambazo zinakwenda Kiislamu, lakini kwamba ziko typical Islamic, kwamba hazi involve na mambo ya kidunia. Maana yake watakuwa na mchezo, watafundisha maadili na nini. Kwa hivyo inakuwa kitu kama kuchoka watu, mkenda michezo yake ndio petani yake ndio ile ile kila siku, lakini ni vizuri wameanza kwa sababu watu ni vizuri. Kwa hivyo tungeenda katika level nyingine zaidi, tukawa tuna mashindano kama hayo, vitu kama hivyo, mashindano kuogelea tukafanya, mabwawa yapo, watu wakaenda wakafanya mashindano ya kuogelea. Ni vitu vizuri kuwafundisha watoto ushujaa.
Kuna michezo mingine kama ile ya Kiislamu, pengine kuiruhusu katika viwanja vyetu, vipi, ina nafasi gani?
Hili ndio kwa sababu hii Ni sikukuu ya Waislamu baada ya kumaliza ibada ya funga, ibada ambayo ni kubwa na kila mtu kashiriki. Manake hija ni ibada kubwa zaidi, lakini kwamba hii kila mtu kashiriki. Hija wengi tunakuwa hatushiriki, wanashiriki baadhi ya watu ambao ni kidogo tu, ingawa ile ni sikukuu kubwa na ina mtazamo mkubwa zaidi, lakini hii kila mtu kashiriki.
Wale wenye uwezo kwenye hii
Leo mtu kamaliza, anaongozwa katika kwenda katika jambo ambalo silo, ndio anavaa sivyo, baada ya jitihada yote, kama nitakapokuja kueleza kidogo katikati ya mada yangu, sababu labda tuonyeshe vipi tunaiaga Ramadhani nayo.
tutizame ile naam,
Tusiangalie sikukuu tu pekee yake, tuangalie vipi tunaiaga Ramadhani. Kwa hivyo inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hivyo tujipange, tuendelee kujipanga. Baadhi ya jumuiya, taasisi, madrasa, vikundi vinaonyesha nia ya kwamba hii ni sikukuu ya Waislamu nayo tuishangilie Kiislamu.
kwa njia hii
Kwa hivyo kwamba labda mambo alikuja nani mmoja mkurugenzi wa manispaa akaondosha mambo ya madisko na nini, alhamdulillah kweli, kwa sababu hii ni sikukuu ya Waislamu. Sasa mambo ya kitaghuti ya kuchupa mipaka ya Mwenyezi Mungu hayafai kufanywa katika nchi nini. Kwa hivyo hata katika viwanja vya kawaida kama labda Mnazi Mmoja, pengine Kariakoo, ZSSF wakaweka sehemu kwamba wale ambayo nani madrasa wanaruhusiwa kuja kufanya mambo yao katika hizi sehemu hizi za Kiislamu. Tumezoea twende Saateni au Ng'ambo huko ndo wanafanya hizi Kiislamu, lakini katika viwanja vitu vikubwa hatuvifanyi. Lakini kama nilivyosema kwamba hebu jamani tuangalie ile Ramadhani nayo ambayo tumekusha kuimaliza na huko tunakoelekea.
tunakoelekea.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala usiwe kama yule mwanamke ambaye naqadat ghazlaha, alikuwa anaikata kata kamba yake, min ba'di quwwatin ankatha, baada ya kuifuma kwa vizuri na kwa nguvu maana yake. Kwa hivyo huyu mwanamke alikuwa ni punguani Madina, kidogo akili zake sio barabara, alikuwa anafuma kamba, inakuwa kamba nzuri madhubuti na refu, kila mtu anaitamani ile kamba ainunue, lakini baadaye naqadhat ghaslaha, alikuwa anaikata kata, anaifumua fumua ile kamba inakuwa haina maana. Ndo kazi yake, anafuma anaikata, anafuma anaikata. Sasa na sisi Waislamu Ramadhani inakuwa ni tunaifuma kamba vizuri, tunakuwa Waislamu wazuri, tunasali vizuri, lakini kisha tu naqadhat ghaslaha, tunaikata kata ile Ramadhani yetu. Kama sio sisi ndio tunakwenda sivyo ndivyo, kama mashetani, watu wamekuwa watu walevi sana, watu wazinifu sana, Ramadhani imekwisha. Hili sio jambo zuri hata kidogo. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufra lan yaghfira Allahu lahum wala liyahdiyahum sabila, wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu alafu wanamkufuru, wanamwamini alafu wanamkufuru, thumma zdadu kufra, kisha atawazidishia ule ukufuru wao, hawaturudi tena katika kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu Ramadhani kamwamini Mwenyezi Mungu, ikimalizika anamuasi Mwenyezi Mungu. Ramadhani atakuja kumwamini Mwenyezi Mungu tena, ikimalizika anamuasi Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo nini hukumu yake hapo
Lan yaghfira Allahu lahum, watu wa namna hii Mwenyezi Mungu hatowasamehe dhambi zao, wala liyahdiyahum sabila, na wala hawatawaongoza katika njia. Sisi tunasema tunataka tuendelee, tunapiga, tunataka maendeleo, tunataka maendeleo ya vijana, tunataka maendeleo ya kitaaluma. Yani tunasikitika kwamba nchi yetu iko nyuma kimaendeleo, lakini kwamba kwa mfumo huu kwamba leo mnasali vizuri, mnamwabudu Mwenyezi Mungu vizuri, alafu mnamwasi, la, Mwenyezi Mungu anasema hatutusamehe dhambi zetu, wala liyahdiyahum sabila, na wala situwaongoza katika njia. Kwa hivyo itakuwa ni njia sahihi, tutakuwa tunakwenda sivyo ndivyo tu.
ambaye itakuwa sasa?
Naam.
Sheikh Shali, nani mwenye jukumu la kuyaongoza hayo? Kwamba hata jana nilimsikia Shehe katibu wa Mufti Sheikh Soraga asema tumejifunza mafunzo mazuri sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama unavyosema kwamba tumesokota kamba vizuri, ina watu watamani pengine iendelee kuwa nzuri au inunue uwe nayo wewe, lakini muda mchache kabisa, muda mfupi kabisa tunaikata kata hii kamba na tunaingia katika mada.
Soraga. Naam. Ndio.
Nani mwenye jukumu ya kwamba haya tuliojifundisha tukayaendeleza? Nani mwenye jukumu hasa wa kuyaangalia haya? Ni wazazi pengine kuna naam.
Kila mmoja ana jukumu la nafsi yake kwanza. Kwanza kila mmoja ana jukumu la nafsi yake, Kwamba ajiangalie mwenyewe jitihada ambazo amezifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amesali sana, amejitahidi kufanya mambo mema, amesoma Qur'ani sana, yani kila kitu amejitahidi katika hali ambayo ni level nzuri. Na sasa hivi Muislamu tayari una vyeo vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la mwanzo mtu ajiangalie mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sikujulishe hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, wale watu ambao wamekula hasara kwa vitendo vyao, amali zao zimeruka patupu. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, hawa ni wale ambao jitihada zao zimeruka patupu. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wenyewe wanajihesabu kwamba vile wanavyofanya ndio vizuri, kumbe sivyo vizuri ambavyo vile wanafanya. Kwa hivyo kwamba kila mmoja ajiangalie nafsi yake kwamba mimi nimesali, nimefunga, alafu leo nafanya hivi. Useme kama viongozi wametuachia. Wewe mwenyewe kwanza nafsi yako. Alafu ngazi ya pili familia, kwamba mtu anatoka nyumbani anavaa sivyo ndivyo, anatoka nyumbani wa kundi kubwa, late hours ndio linatoka, manake saa 1, saa 1:30, saa 2 watoto ndio wanatoka nyumbani wanakwenda kwenye viwanja.
Wanakwenda kwenye viwanja vile.